Alfa na Omega, hubadiliki kamwe, yeah.
Haya, Mungu Mkuu Evelyn Wanjiru mwenyewe umesikia sauti yake, yuko Radio Jambo. Karibu sana Bi Evelyn.
Asante sana, nashukuru sana.
Mara yako ya kwanza kuja Radio Jambo au vipi? Katika kipindi cha Gidi na Ghost asubuhi.
My goodness, ndio mara yangu ya kwanza.
Karibu sana and you are as beautiful as your voice.
Thank you.
Jamani, msinionee wivu manake nazungumza hivi, manake amekuja na Mr. Yuko na bwanake hapa studio.
Wow.
Sasa Evelyn, umetouch watu wengi sana. In fact hata nyimbo zako pia mimi nazisikiza. Where did your journey start ya gospel?
Nilianza kuimba nikiwa mdogo sana at the age of 9 years, but officially nilianza kuimba when I was 20 years old.
9 years you started singing.
9 years I started singing in school, primary school, high school, college.
Where? Ah. Sasa unajua ukishaongea hivyo, I want to know those schools. Primary ulienda wapi?
St. Mary's Girls, yeah.
Yay. Secondary?
Langa Langa.
Langalanga ni wapi sasa?
Langa Langa ni Nakuru.
Nakuru, Nax kwenyewe.
Nax kwenyewe, Nax ndio nimezaliwa, huko ndio nimegrowia.
Okay. Alafu sasa when you started singing seriously at 20, where did you start? Where did you launch your singing career?
I started singing officially, nilianza kuimbia nikiwa college. Nilienda a certain college called Tears Group.
Okay.
Tears Group, it's an institute where they nurture talent. Hapo ndio nilianza kuimba officially.
Okay. How many songs have you done so far?
I have 3 albums. Hizo albums, actually I'm now finishing my third album right now.
Okay. Na katika hizi album zako, which is your favorite song?
Hiyo swali nakwambia naulizangwa sana, but I don't have a favorite song because zote ni zinakujanga na inspiration, what I am going through and what I am feeling in my heart, or sometimes the situation yenye niko ndio wimbo inazaliwa. And so zote ni mzuri. Of course kuna yenye inakwanga kwa season, hiyo season watu wakipenda hiyo hata unasikia ai liko kwa hiyo msukumo. And so zaidi ya yote imekuwa ikipendwa sana. Ilianza Waweza, watu walipenda sana. Because it had a story, that was my life, what I went through in life. And then when I started coming out, when people started knowing Evelyn Wanjiru ni nani,
Yes.
vita ikakuwa mingi. Unajua ukianza kupigwa vita,
Vita ya nini sasa, Evelyn?
ukianza kugrow, unajua when you're starting to grow in life.
Career kama mwimbaji, kama msanii.
Yes, exactly. Kama msanii, and watu hata wakiona ukiendelea in life, haukosangi vita.
By the way ni ukweli sana kwa sababu wanasema kwamba the minute unaanza kuflourish, hapo ndio unajua maadui zako ni nani.
Exactly. Maadui zako ni nani?
Kwa hivyo ulikuwa unapitia njia panda sana saa hiyo.
Sana sana. And you know, juzi I was reading somewhere and someone was saying ati when you are at the top, you become the topic. And so
When you are at the top, na ni kweli.
you become the topic. Yes. And so ukikuwa topic, kuna wengine wanakasirika, mbona wewe ndio topic, mbona sio sisi?
No, ni binadamu.
And so nikasema zaidi ya yote watu change, but God abadiliki kamwe.
Okay.
Yes.
You are from a family of how many?
I'm a family of 5 kids. I'm the fourth born.
Okay.
My dad is late.
Ah, pole sana.
Yes, and my mom is listening. Huyu aliamka 4, acha ako hapo kwenye mtandao leo.
Yaani madha nasikiza. Ako Nakuru ama yuko wapi?
Yuko Nakuru.
Okay.
Yuko Nakuru and
Madha waju jirone da kugeithia.
huyo ni Waingo.
Ni Waingo?
Ni Waingo
Ai, seriously. Sasa hii Wanjiru na Ingo ilikujaje? Hebu
So unaona, jua mimi ni Mkenya halisi.
seriously.
Mom is from a different tribe, my dad is from a different tribe.
Oh, kwa hivyo kama ni kumsalamia bushiere.
Bushere mama.
Bushiere mama, bushiere muno. Kwa hivyo anakusikiza kwa sasa.
Najua ananisikiza.
Na labda safari yako ya muziki, who inspired you? Who is your role model ama idol wako ni nani?
I have a variety because kuna mwenye anafanya style, different style yenye nasikia ikini-inspire. Of course, in Kenya, I love Sarah K. She is a mother to all of us and she inspires me a lot. Emmy Kosgei as well.
Ah.
Rebecca Malope.
Yes, South Africa yule.
Yes. Don Moen.
Don Moen.
The reason I love about Don Moen is because he has been relevant since way back. Up to now, ukisikiliza song ya Don Moen au boeki nayo.
You know, kuna songs zinakujanga zina hit leo, kesho hata ikicheza it's not haishiki, usikii kama kuna there is something.
Aishiki.
But these guys have been relevant up to date. If they make an event right now, even in Kenya, the event will be full because they know they have maintained their standards, they have maintained their principles, they have dignity and they value what they do.
Ni kweli kabisa. Okay. Sasa Evelyn, naona umetembea na Mr. Hebu nieleze tu kidogo, mlipatana wapi na Mr.?
Aha. Mr. alikuja kwa life yangu in a very funny way. I never even thought of singing in my life.
Really?
Yes, I never thought of not even singing, recording. Sikuwa imagine nitawahi pata opportunity ya kurecord because the kind of life I have been raised up in, it was, we really struggled.
Ni tough life, eh?
Yeah, it's a tough life. And my story is quite different from others. Everyone has a story anyway.
Kweli? Kila mtu ana historia yake.
Ako na changamoto zenye amepitia in life. And so when I was growing up, I would just like to start from where I was growing up. When I was growing up, we went through a very trying moment.
Yaani mlipata shida katika maisha yako.
Exactly.
Alafu ikawaje?
In 2007, in 2006, nilipoteza babangu.
Pole sana.
And when alikufa, kwenye tulikuwa tunaishi, tukaambiwa hatuwezi kaa hapo tena kwa sababu mwenye alikuwa anatufanya tunakaa hapo ameenda, na yeye ndio kabila, ni kabila different from my mom. And so this landlord akasema, "Mimi sikujui wewe," akaambia my mom like that.
Seriously.
And 2007 kukakuwa na post election.
Ile political, ile mambo ya violence.
Exactly.
Kwa hivyo wewe ni victim.
Nakuru, I'm a victim. And the reason why I'm saying this is because I know we are going there.
Pole sana. Exactly. Tunaenda uchaguzi.
Na kesho ni siku kubwa kwa wanajubilee na wana
By the way, kwa wana Jubilee na wana code pia, maana wako Mombasa wale.
wote, yes. And so ilini affect kwa sababu sisi tulitolewa kila kitu, ikatu affect, zikatupwa nje, tukaenda kuishi church, tukalala kanisani kwa sababu hatukuwa na mahali pa kwenda.
Seriously.
And you can imagine this woman with five kids, a widow being thrown out, and it really affected her. Pressure ikapanda juu, akagonjeka sana kwa sababu she didn't know what to do. And so that life really affected us. And maisha ikakuwa ngumu, anachoma mahindi kwa barabara, anauza makaa sababu kila kitu imepotea. Nikagonjeka due to peer pressure, nikakuwa paralyzed for almost a year.
Paralyzed.
Paralyzed, yes, singeweza tembea.
Seriously.
Ndio that's why nikafanya song inaitwa Yesu Anaweza Mambo Yote. Waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Yes.
What? Ulikuwa paralyzed one time? Hiyo swali nimekuuliza sasa. Wacha niulize na mzee. Habari yako? Jiintroduce hapo kwa mic tafadhali ile. Hiyo microphone tu, zungumza tu hapo.
Okay.
Karibia mic kidogo. Jiintroduce kwanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Agunda Gwenya Kweyu.
Hebu chukua mic kidogo tu juu inue.
Okay. Kwa majina ni Agunda Gwenya Kweyu. Ama unaweza niita Peterson.
Peterson.
Yeah. I'm a music producer by profession.
Wewe ni music producer?
Yeah, that's what I do. So I husband to this lady over here, Evelyn Wanjiru.
Aha. Okay. Ulimpataje? Ulitoa wapi ukipusa? Manake naona wewe kwa uchaguzi, wewe kwa kuchagua, wewe ni hatari.
Serious.
Ulimpata wapi Jumangu?
Nilikuwa nimepewa transfer kutoka huku to Nakuru.
Kutoka Nairobi.
So nilikuwa nimekaa for one year. That was in 2008. So nikaanza kutafuta mahali naweza kuwa naenda on Sunday in church.
Okay.
So nikatembea kwa kanisa kama mbili hivi, nikapata ya tatu. So kwenda ya tatu sikuondoka pale, nikakaa
Akasikia nikiimba, wacha nikwambie.
Seriously.
kuingia.
Akaingia kwa church. Akaingia kwa church kuangalia nani huyu anaimba.
Nikampata hapo. So nikakuwa naye mvutio. Unajua mvutio ukiona mwanamke mara kwanza
Yes. Roy na Puma.
Ikadunda kweli. Nikasema hapa wacha nijitest kwanza. So nikakaa for 8 months bila kumuongelesha, na muangalia Tu, na muangalia tu.
8 months. Una dua.
Na muadmire from a distance.
Unapiga mahesabu.
Na strategize.
Wacha nikwambie hata hiyo 8 months
Na strategize.
alinitesa sana. Kwa sababu kuna siku niliingia kwa service kama nimechelewa, na unajua mimi ni worship leader kwa church, na nilikuwa naonanga huyu jamaa kwa church kila wakati. Nashindwa, huyu jamaa ni nani? Unajua huyu jamaa ni nani? Na kwa kitu kwa roho, lakini si
Pia wewe uko na ka vibe fulani.
So siku moja nikakuja church late, nikaekwa kando yake. Kukaa kando yake, pastor akasema, "Turn to your neighbor, give them a high five."
Yes.
This guy hakuturn.
Seriously.
Ako hivi straight.
Tiff.
Hiyo kitu ilikuwa inanimaliza, nasema sasa hii ni crush gani niko nayo ya huyu mzee?
Unajua si kutaka kwa wanasemanga do not arouse love when awaken
Awaken.
Okay.
love when it's not ready. So niko najitest bado. Ona sasa.
Okay. Just hold the thought. Wacha kwanza tucheze ngoma moja, tukirudi mtanielezea kinagaubaga hiyo habari ya church. Maanake watu wanaenda kuomba lakini nyinyi mlipatana.
Jumamosi hii.
Kwanza wa kwanza amekuuliza, je, umewahi kupata awards?
Yeah, nimepata awards, nashukuru Mungu sana.
Okay.
Ukipata award si mchezo, si mchezo.
Si mchezo najua.
Hiyo inaonyesha kuna kitu unafanya. Na hata wenye wajapata bado wanafanya kitu, lakini inaonyesha kuna mahali unaenda.
Okay. Songesha microphone karibu na mdomo wako.
Kuna mahali unaenda.
Ni awards gani labda umeweza kutunukiwa?
Last year nili win album of the year ya hii Mungu Mkuu Groove Awards.
Ah. Okay. Uh-huh.
Nikakuwa nominated Extreme Awards, nika win awards mbili, Worship Song of the Year na hiyo ingine, my goodness.
Okay. No, kama umeshinda, that is congratulations, well done.
Okay.
Unajua sasa ukiwa mshindi huwa ukumbuki sana umeshinda nini. The most important thing ni ile message imeshika na pia watu wamekuweza kuchagua.
And
Kuna mwingine anauliza collabo, have you thought about collabo na mtu kama Rose Muhando ama kitu kama hicho?
collabo nimefanya actually collabo moja saizi na Vicky Kitonga na ili win award this year.
Aha, na nani? Really?
This year niliwin awards mbili.
Hiyo ngoma inaitwaje umefanya collabo?
Tulia, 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 tulia.
Tulia. Aha. Sijui kama niko nayo, bwana Langat producer wangu, najua labda ataweza kuiangazia. Ah, in fact it is iko hapa katika log yetu na kwa nikikuchezea.
Tulia. Tulia na collabo ninaweza fanya na nafanya collabo, lakini sasa venye nimetoa album yangu ya tatu nataka ni concentrate kidogo.
Okay.
At least watu waweze kupata mziki ambayo nimekuwa nikiwork for the entire of since last year.
Aha.
So this is an album yenye nimekuwa nikiwork for a very long time. So nimeitoa kwa soko, nataka nione vile itafanya kwanza kabla hata nikae na collab ingine, lakini ningetamani sana nifanye na mwimbaji kutoka nje.
Itafanya nje. Okay, in fact mimi ningependa labda ufanye na wa Nigeria ama ufanye pia na wa South Africa, manake pia gospel kwao wako juu sana.
Uko juu sana, yeah.
Okay.
Yeah.
Alafu kuna bwana Mugu ameuliza kutoka Naivasha, anauliza kuna wimbo umeimba makabila tofauti tofauti, taswira yako kwa huu wimbo ilikuwa ni nini?
Nilikuwa nataka kusema Mungu abadiliki kwa mtu yoyote, whether wewe ni Mkikuyu, whether ni Mluya, wewe ni Mkamba, wewe ni Mkisii, Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki.
Okay.
Habadiliki kwa mtu yoyote.
Alright.
Ndio.
Ah, kuna mwingine ameuliza labda changamoto gani umeweza kupitia ama unapitia kama msanii, labda utuambie ni vipi, yani kuna hardships fulani unapitia.
Hardships ni nyingi sana. Kwanza sana sana hardship ya kwanza yenye mwimbaji, najua waimbaji wote wanapitia hii, ni ku make sure wimbo yako iko kila mahali.
Okay.
Marketing strategy of your music.
How do you do it?
For me, ninajaribu sana niweke kwa social media sababu saizi dunia imeenda digital.
Digital ni kweli?
So ukiona uko na hata one like kwa Facebook, unafurahi.
Unafurahi. Yes.
Ukiona hiyo one like, ukipata kwa YouTube watu wameonaona mziki yako, ni baraka na ni neema. It's just the grace of God.
Kweli.
Ninajaribu kusukuma kwa supermarkets. Nafanya kazi na Kasanga's Music Shop, ndio wanafanya distribution ya mziki yangu.
Ah, okay.
Unaweza pata mziki yangu Nakumatt, Tuskys. Saizi ndio najaribu kuisukuma ingie Tune In.
Okay.
And so na kujaribu kuisukuma hata nchi ya Tanzania, kutafuta distributors.
Ah.
You know, mziki ikifika Tanzania, imefika East Africa, Burundi, Rwanda, Zambia, Congo.
Yes.
So Kenyans wengi hawaja spread, Hawaja spread, lakini Rose Muhando, Christina Shusho wame spread sana.
Kweli.
But utasikia Mtanzania, Mkenya, Wakenya amepenetrate nchi zingine.
Amepenetrate labda hizi nchi zingine.
But ukienda Rwanda, uende Congo, wanajua Shusho, wanajua Rose Muhando.
It's true. Kwa hivyo ndio unajaribu sasa kufanya.
Tunajaribu kusukuma East Africa, tunajaribu kusukuma Africa isikie mziki yetu.
Okay, kuna jamaa ameuliza hapa, have you planned to sing with your husband? Ama hebu ana sauti kweli ama ni producer tu?
Ah, yeah.
Hebu jaribu
Mimi ni producer tu.
hebu microphone, wewe ni producer tu. Mambo ya kuimba
Na kuguide waimbaji na kuwapatia sauti zile mzuri, lakini sio mimi kuimba.
na kuguide waimbaji. Kwa hivyo story ya zile sauti. Oh, kwa hivyo kipawa chako ni cha producer. Kwa hivyo huyo msikilizaji nafikiri amesikiza haya.
Kuguide.